Zanzibar na Oman ilitenganishwa. Mfalme wa Oman alikuwepo Oman na mfalme wa Zanzibar alikuwa Zanzibar. Mfalme amefariki dunia baharini karibu na Seychelles. Anafanywa nini? Eh? Anatoswa. Ilikuwa hivyo, lakini haitakuwa hivyo kwa sababu mfalme yeye alikuwa kama Said Barghash ingemtosa baharini, ingeonekana baba yake amemuua ili yeye apate nafasi. Yule alikuwa mfalme, alikuwa sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo hakuweza kufanya hivyo. Bahari ilikuwa shwari, kulikuwa hakuna upepo. Kwa hiyo kutoka Seychelles mpaka Zanzibar ilichukua muda wa siku 6. Alipofika mfalme Zanzibar, mwili tayari umeshaharibika, lakini mfalme alizikwa katika eneo lake la kuzikiana, wanaita Makusarani hapa Forodhani, kaburi lake liko hapa. Lakini alipofika tu mwili yule mfalme Barghash kufika tu akamzika baba yake kimya kimya, ili mwenziwe Majid asiwe na habari. Yani jahazi ya meli ya mfalme aliweka mbali na hapa ili asionekane, na akamzika kimya kimya. Lakini askari wakapeleka habari kwa mfalme Majid kwamba mfalme amerudi ziara, lakini amefariki na ameshazikwa kimya kimya. Kwa hiyo hapo vikaanza vita, Sultan Majid na Sultan Barghash, na Thuwaini akapata habari wa Oman kwamba mfalme ameshafariki. Kwa hiyo wa Oman Thuwaini akataka kuja Zanzibar, na huyo hapa wa Zanzibar Majid na Barghash wakawa wanapigana. Kama mshafika katika eneo la Chuini la mfalme Barghash la Chuini, kulikuwa kuna ngome pale ya Barghash, vita vilikuwepo pale, wanapigana wanaume wawili. Kwa hiyo Waingereza wakaingilia kati huu ugomvi, kwa sababu Sultani Said Said alikuwa iko karibu sana na Waingereza kwa sababu ya usalama wake mwenyewe na ili eneo la nchi. Kwa hiyo akaingilia kati na akaamua kwamba Zanzibar iwe chini ya mfalme Majid na Oman iwe Thuwaini. Kwa hiyo baada ya kufa mfalme mwaka 1856 maeneo haya yakawa mawili tofauti, yani mwaka 1861 Zanzibar na Oman ilitenganishwa. Mfalme wa Oman alikuwepo Oman na mfalme wa Zanzibar alikuwa Zanzibar na maeneo mengine.